Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumia tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo twende huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Baba Levo pamoja na Sheikh Sharif Majini, kulingana na kauli yake ambayo aliweza kusema kwamba Harmonize asijisumbue kumkwepa Rayvanny kwa sababu Rayvanny ndo level yake, na wala asijisumbue kutaka kupambana na kina Alikiba pamoja na Mondi kwa sababu wao wameshapiga hatua kitambo sana. Kwa hiyo inabidi apambane kwanza kumshinda Rayvanny, na baada ya hapo sasa ndo watakuwa ametengeneza sasa njia ya kuweza kufika kule kwa kina Mondi pamoja na Alikiba. Lakini kwa sasa hivi aendelee Harmonize aendelee kupambana na Rayvanny kwanza kwa sababu ndo level yake. Hao wengine awaache kabisa. Tuliweza kuona Mwijaku yeye alisema kwamba Sheikh Sharifu muziki haujui, inabidi ukae kwa kutulia kabisa. Endelea kufanya mambo yako mengine ya kuagua mafukisho sima ni nini, kuagua watu ambao wapati hawana kizazi, lakini mambo ya muziki tuachie sisi. Haujui chochote, usimlinganishe Harmonize na takataka na mtu yeyote ambaye hajulikani mbele wala nyuma. Lakini Baba Levo yeye ameweza kumuunga Sheikh Sharif Majini na kusema kweli umeongea point. Mimi kama doctor nakupatia dikropa za bure. Umeona, mtu msikize kwanza Sheikh Sharif Majini, alafu tumsikie Baba Levo yeye aliandika nini hapo.
Kwa hivyo mziki wa Harmonize na Rayvanny hawa wasikwepane, wakikwepana wanajisumbua, na wala Harmonize asiende level ya Kiba wala Diamond, apambane na huyu kwa sababu level yake itaenda juu, itapita kuliko wale. Yani hapa nisikilize vizuri, mwenye akili atanielewa. Yani itapita kuliko wale. Umeelewa? Nazungumza, kuna vitu hapa vinateremka kichwani, maono hayo. Fanya kazi kwa mwaka huu, anayempambanisha Diamond na Harmonize anafanya makosa. Level alofika Diamond ni kubwa. Harmonize apambane ili afike zaidi ya pale, lakini sio apambane na huyu. Hilo ni kosa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Level ya huyu ni kubwa. Nyota ya huyu pia ni kubwa. Huwezi kuifananisha nyota.
Kabla kumsikia Sheikh Sharif, hapa akaja kusema kwamba mimi kama dokta nimempa ofa ya kupata dikropa za kutosha Sheikh Sharif Majini, kwa kanifurahisha sana, yani kanifurahisha mno. Harmonize bado level zake za kujilinganisha na kina Alikiba pamoja na Mondi, kina Kiba na Mondi, akae kwa kutulia kabisa. Huyo ni Baba Levo, amefurahia sana baada ya kumsikia Sheikh Sharif akisema kwamba asitafute asimkimbie Rayvanny kwa sababu Rayvanny ndo level zake, na sijaribu kujilinganisha na kina Alikiba na Mondi kwa sababu hajafika huko. Huyu akaja kusema kwamba mimi ni mgeni sehemu ya kujisaidia. Mpumbavu sana, watu wanaandika vitu vya kipumbavu sana. Huyu anasema kwamba anatafuta kiki fala huyu jamani, Baba Levo tusimsikilize huyu mzee. Huyu Sheikh Sharifu huyu anatafuta kiki tu hapa mjini, hana chochote. Huyu anasema kwamba, huyu anasemaje? Sheikh Sharifu wa mchongo, mjinga wewe, umetumwa na Wasafi. Uanze Wasafi wana kazi sana. Kwa kila kitu wenyewe kinachotokea mtu anakuwa ameagizwa na Wasafi, ametumwa na Wasafi kuja kuwasifia. Huyu anasema kwamba umeongea ukweli mwamba, yani level ya Diamond ni kubwa kuliko Kilandage. Huyu anasema kwamba anawaharibu shehe, atafute tu kiki nyingine na sio mambo ya muziki. Huyu anasema kwamba shehe sio shehe huyu ni shehena. Wanasema kwamba huyu sio shehe jamani. Wanasema kwamba huyu ni mganga wa kienyeji. Wanasema tatizo wanaowapambanisha hawana akili pia. Wanasema shehe amehaki mchongo. Wanasema shehe wa mchongo huyu anachambua muziki, hakika huu ni mtihani se. Huyu shehe anachambua muziki na anaujua vizuri sana, anazingua sio poa. Wanasema huyo mwenyewe uliomposti akili zenyewe hajui hata anachokiongea, akili yake haiko sawa. Wanasema na mimi natafuta wateja huku jamani. Wanasema kwamba Mama Levo Dada Lei ametoa video kaangalia kule YouTube, imegoma kwenda kabisa. Wanasema Harmonize anaitwa Rajabu Abdul, Diamond anaitwa Nasibu Abdul, Sheikh la michongo atakuwa anataka awe mganga wa Rayvanny huyu. Wanasema kwamba wewe huyo jamaa yupo sawa kiakili, muulize aliwahi kusikiliza interview ya Diamond akiwa WCB TV. Alikiri mwenyewe akisema Harmonize ana riziki kubwa kuliko mtu yeyote pale Wasafi. Sasa huyu naye sema hayo anashindana wenye jamani. Wasema kwamba we Kilandage huwa hausikilizi vizuri aisee, kaongea nini? Kasema Hamo asijisumbue na Kiba na Mondi. Yeye apambane tu apambane kwanza na Rayvanny, baadaye ndo atakuja wazidi hao wengine. Hivyo tu. Unasema kwamba mimi nilijua mtu akiwa na kipara anakuwa na akili pia, lakini kumbe siku hizi mambo ni vice versa, mwenye kipara akili hana. Aha, haya bana Sheikh Sharif Majini, tumekusikia, chukua soda unywe. Wasema mimi sio kisonono kweli. Wasema naye ni chizi kama wengine tu jamani. Wasema kwamba aje akojoa karare, aache ujinga. Wasema Sheikh ana stress za mwaka 2025, badala atangaze dini msikitini, yeye kila siku kuongelea mambo ya mziki. Mziki na dini wapi na wapi Sheikh? Weka pembeni na kaa pembeni na mziki wewe. Wanasema kwamba acha kujiita shehe basi, kwani kwa nini uongelee mambo Wanasema kwamba lazima ufly si hatari sana hapa, watu wanatukana matusi, inakuwa sio poa. Wanasema kwamba mi pia mdomo siupendi, lakini jamaa akatangulia parefu sana. Ise Mondi kashawaacha wengine, wapambane tu na wao watafika huko. Wanasema hivi daktari, unajua maana ya prolonged brain neurological prolonged brain neurological short, basi sio itakuwa nenda ukati daise. Wasi kwamba hawa ndo wanatuchafulia dini jamani. Shehe gani unakuwa unaongelea mambo ya mziki, mziki na shehe wapi na wapi? Wasi kwamba huyo mtoto bado sana, muda si mrefu tunamsahau kwenye game, yaani hajafikia kabisa level za kuanza kulinganisha na kina Kiba na Mondi. Wanasema kwamba mwehu wewe, kuna dokta na dokta wa machizi, wewe ni dokta wa machizi, unafikiri hayo makalio Wanasema nimemuelewa sana isee dokta. Wanasema kwamba eti huyu naye ni shehe jamani. Hii dini jamani zimevamiwa kweli, dini zimevamiwa, dini za michongo. Wanasema kwamba sipendezwi na uchonganishi wako kwa watu wangu. Huyu anasema kwamba Baba Levo, uelezee corona imetokana na nini? Bila shaka udokta wako ni wa binadamu sio wa wanyama. Tunaomba ueleze nguvu zako katika utatuzi wa janga hili la uviko. Unasema kwamba hivi huyu ana akili kweli? Unasema kwamba shesho sema hana pointi huyu mzee huyu, achane naye kabisa, hata msimsikilize. Unasema Sheikh Sharif Majini, unasemaje? Unasema kwamba kaongea ukweli kabisa, huwezi shindana na mtu kaanza kujimiliki mwenyewe akaja kukumiliki wewe, leo uje ujifananishe naye, never. Yaani Mondi na Harmonize ni vitu viwili tofauti kabisa, mbali mbali. Wanasema sio Dikropa jamani, utatuua na dokta. Utatuua na dokta kukosea majina ya dawa mwishowe tukanunue dawa tofauti tunywe, kumbe sindano za maiti. Wanasema Dikropa au Dikropa. Wanasema kwamba mbona unatuchanganya jamani, usije ukatuua mwamba. Wanasema kwamba wewe ni dokta au dokta. Wanasema kwamba sasa wewe ndiye akili yako haiko sawa kabisa. Wanasema mzee wa busara sio? Wanasema kwamba bangi mbaya sana jamani. Wanasema kwamba wote tupo chini ya jua baba. Wanasema what is the fluid mosaic model of the cell brain. Mambo ya daktari hao. Wanasema kwamba kuwapambanisha kivipi? Kimziki Harmonize yupo juu tena sana. Pia Harmonize mziki anaujua, ila kibiashara ya mziki Nasibu yupo juu sana na kuua wasanii wengine pia Nasibu yupo juu sana. Lengo la kuwa na Mkubwa Fella ni kuua mziki. TMK lengo la kuwa na Babu Tale ni kuua kundi la Tip Top, na lengo la kuwa na Sallam SK lengo la Sallam SK lengo ni kuwapoteza wanamuziki wengine TZ. Lengo la yeye Nasibu afanye biashara ya mziki, cause mziki Nasibu Abdul si mwanamuziki, yeye ni mfanyabiashara wa mziki. Kiukweli kafanikiwa sana kupitia uchochoro huo. Naongela sana. Okay, ushauri wangu sasa kama mwanamuziki wanaojitambua basi wakae mbali sana na watu. Mimi nawakubali sana Team Kiba.